Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF kwa kushirikiana na Bodi ya Ligi wameboresha kanuni za ligi ambazo zitatumika kwa msimu huu wa mwaka 2019-2020. Maboresho muhimu ni kama ifuatavyo. Moja, wachezaji wa kigeni wanaendelea kubaki 10, yaani timu inaruhusiwa kusajili wachezaji wa kigeni 10, mwisho 10, na wote wanaweza kutumika kwenye mchezo mmoja. Sharti mchezaji wa kigeni anayesajiliwa awe anacheza timu ya taifa au ligi kuu ya nchi husika. Wanaotoka Ulaya na Amerika wao angalau wawe wanatoka ligi daraja la tatu au inayolingana na hiyo. Mbili, timu za ligi kuu zitapungua hadi 18 msimu ujao. Timu 4 msimu huu 2019-2020 zitashuka daraja moja kwa moja. Yaani anayeshika nafasi ya 17, 18, 19 na 20 anashuka moja kwa moja kwenda ligi daraja la kwanza. Huku anayeshika nafasi ya 15 na 16 atacheza playoff na timu za ligi daraja la kwanza. Maana yake msimu wa 2020-21 ligi kuu itashika timu 18. Maana yake zilizopo sasa hivi zitabaki timu 16 na mbili zitapanda daraja kutoka ligi daraja la kwanza kukamilisha timu 18. Na nafasi ya 15 na 16 wao watacheza playoff na timu ligi daraja la kwanza, kwa atakayepanda hapo itakuwa ni bahati yake. Maboresho namba 3, kuanzia msimu ujao makocha wa timu za TPL watapaswa kuwa na leseni A ya CAF au inayolingana na hiyo. Nambari 4, kocha akionyeshwa kadi nyekundu atakosa mechi 3 na hataruhusiwa kuingia hata kwenye vyumba vya kubadilisha nguo. Pia atatozwa faini ya 500,000.